Tunapoingia kwenye mazingira kama ya kuchangishana michango. Tena anaweza akakwambia kabisa sasa yeye anadai nina kazi gani hii? Sasa hatutajua hilo bado. Tunajua wewe ni mwanadamu uliyeletwa hapa, uko miongoni mwa yule aliyewekwa kwenye bustani. Kwa maana hiyo wewe tunapokuona unafanya nini? Kazi. Amen. Maana kama mtatuambia kwamba huna kazi, maana yake sasa tunarudi kwa Mtume Paulo, anasema asiyefanya kazi asile. Amen. Kwa hili lazima linakulenga kabisa kwamba kufanya kazi ni lazima. Kufanya kazi ni lazima. Na nitoa hilo kwenye mafundisho mengine, anaweza kufundisha kwa mafundisho ya kienyeji kienyeji. Akasema bwana, hata usipofanya kazi Mungu anajua, Mungu atanenea, Mungu atajueje wewe? Eh? Kama Mungu ndiye aliyemweka Adamu pale atunze bustani ile ili kusudi kubwa ili apate matunda. Maana yake kama bila kutunza mle matunda yalikuwa hakuna. Kwa watumishi wa Bwana, mimi nataka niseme tuzingatie kazi na maisha yetu haya. Yeyote yule atakayeona kazi haina sababu, lazima tafeli kimaisha. Na mtu asije kukudanganya habari ya kusema kazi hii ni ndogo na hii ni kubwa. Kazi ni kazi. Na kazi ili uigundue kwamba kazi ni kazi, cha kwanza, kazi yoyote tangulia kuipenda. Ukiipenda utaiona ni kazi sahihi. Amen. Kuna mmoja aliogopa kubebea, alisahau kama nyumbani ataenda peke yake, hataenda na wale wanaomwangalia akiwa anabeba mzigo. Amen. Alisahau. Hakubeba. Kuingia ndani anakuta majukumu yanamhusu yeye, sio yule aliyekuwa anamwogopa. Aliyekuwa anamwogopa naye na mambo yake kule anaishi. Kwa hiyo kazi ni kazi. Nasema hivi, unaweza kumkuta tu mtu labda mama ameenda kutekelezea maji. Amen. Wewe mtumishi wa Bwana ukamwona mwenzako anaenda kutekeleza maji. Kumbe ndio kazi yenyewe anafanyaga. Ulitakeje? Bwana Yesu asifiwe. Kazi ni kazi. Maana lazima watumishi wa Bwana tufundishane na habari za uchumi pia. Amen. Mungu anapenda sana hivyo. Na kazi yoyote, ili upate kazi nzuri, lazima uanze na kazi ndogo. Ndio maana Waswahili wanasema hata mbuyu ulikuwaga kama mchicha. Amen. Hii lazima tuzungumze, tuwekane sawa. Usidharau kazi. Ukidharau kazi, kila siku utakuwa unawachukulia wenzio majungu. Amen. Mara anaifanya anaifanya siku hizi, ni wewe, ni wewe. Fanya kazi kama utapeleka majungu kwa wenzio kwamba hawakujali. Amen. Ndio maana hata ukienda kwa yule dada anasema neno lile huwa nalipenda sana, ni Rose Muhando nafikiri, ule wimbo alisema usijifunze kwa aliyoshinda, kataa. Amen. Usijifunze kwa aliyeshinda. Ndugu yangu, nataka nikwambie, fanya kazi, ipende kazi yako, itakuletea manufaa. Mimi kazi yangu ndio inaleta ugali ndani. Inakuwaje nikuogope wewe kwamba eti ni kazi mbaya? Kama ni mbaya ningenunua ugali. Amen. Mimi nina ushuhuda ambao ni wa kwangu mwenyewe, si ule wa kusoma huko nje. Amen. Nilipokuwa na madeni nikakosa master plan.
Kuna jamaa mmoja alikuta jamaa anang'arisha viatu vile vya kuuza. Sasa yule bwana akasema, bwana ning'arishie kiatu. Yule bwana alikataa. Kumbe mimi mfukoni sina hata ile 100. Kwa hiyo nikaanza kufikiria, leo bwana amepewa kazi, alafu tena kung'arisha shilingi 1000. Hivi kung'arisha hapa angemaliza muda gani? Kumfuatilia fuatilia, akasema wewe, mimi ndo anaweka blush viatu mwenyewe. Iliniuma sana. Tena siku ile nikarudi nyumbani sina hata 100 tena. Nilichokifanya kesho yake, mimi nilifungua shosha alafu nikatulia. Nikaona watu hawaji, nikaanza kuwaita wa madukani. Nikuta jamaa akasema, wewe jamaa, fanya hiki kiatu kimechafuka, fua. Sasa wale wakaanza kunishangaa. Unajua mtu kama anakuona jinsi ulivyo, alafu ghafla kuna kazi fulani unaingia, anaona kama wewe sio sehemu yako. Amen. Lakini maisha nayajua mwenyewe. Amen. Nikachukua vile viatu tena siku ile nikarudi na shilingi 3000. Nilidunza kweli. Amen. Nilijisikia kweli kweli kwamba kumbe hapa pana hela. Yaani 3000 leo hivi. Kesho yake niliwahi kulikuwa hata pale. Amen. Sasa kuna wakati mwingine wanaposema fundi, nilikuwa najisahau kama mimi ni fundi. Wakisema fundi, mimi na mpaka mtu akija kabisa sasa, kumbe mimi ni fundi. Nachukua basi viatu nang'arisha, nang'arisha. Maisha yanaenda. Lakini baada ya kwenda siku kadhaa nikaipenda zaidi. Hapo wale watu waliokuwa wananitazama tofauti tofauti wakakuta naishi napiga pamba, wakabadilisha msemo. Hapana, haiwezekani. Kwenye hii kazi huyu atakuwa ni usalama wa taifa. Ndio nilipoongeza sasa nguvu zaidi na shusha. Amen. Ndio nikaenda kununua na mwamvuli, weka kabisa pale, yaani wajue sasa niko kazini,
Usalama wa taifa huyo.
weka pale. Nikashangaa karo za shule zikaanza kutoka pale, madeni nikaacha kudaiwa. Amen.
Mm.
Maana kijana siku moja akasema, mzee, shuleni huku mzee inatoka 380,000. Nikamwambia nipe kama dakika 30. Kijana yeye mwenyewe kulingana na mazingira aliyoniacha alishangaa nilipotumbukiza mimi 400,000 kwamba haya 400,000 hiyo kapeleke. Kijana alianza kujiuliza, hapa ni kweli?
Usalama wa taifa.
Aliamua kunipigia simu, mzee, sasa naona mzee, hii hela kidogo nilitaja kama kukupa ile tahadhari kidogo ili ujue, lakini nashangaa umetumbukiza hela haraka haraka. Nikasema mimi nafanya kazi. Amen.
Amen. Amen.
Unafanya kazi? Eh, baba unafanya kazi? Eh. Kazi gani baba? Ile ile shushaini. Alishangaa. Yeye anashangaa mimi maisha yanaenda. Anashangaa maisha yanaenda. Tunarudi sasa. Tumesema kazi ndogo ndio inaweza kuleta kazi kubwa. Amen. Kwa kazi ile, kwa sababu niliipenda, sinaishi vizuri. Hata wale wamezamana kwa kunishakia hawapo, kwa wanakuta navaa, naoga, niko sawa. Kajitokeza tu mtu sasa tena. Nikaingia kwenye kampuni, leo ni Nzunda mwingine. Amen.
Yes. Oh, amen.
Tofauti na watu jinsi walivyokuwa wanadhania. Lakini nikawa na ushuhuda kwamba vipi ningekubaliana na kuvurugwa vile vile, alafu nijifanya na mimi na kiburi, sitaki kufanya kazi ile iliyokuwa ndogo kama yule bwana aliyekataa kung'arisha kile kiatu. Kwa sababu yule bwana aliyekataa kung'arisha kile kiatu mpaka sasa hivi anaomba shilingi 1000 kwangu mimi. Amen. Kwa Kufanya kazi ni lazima, ila kazi yako uipende, na mtu yeyote asikudanganye kusema si kazi bwana. Unajua kuna watu wengine tu anaweza kukwambia tu jambo ambalo ni la ajabu ajabu. Usihangaikie kusema nitakula nini, nitavaa nini, Mungu mwenyewe atakuhangaikia wewe. Ondoka. Amen. Kwa hiyo wewe unataka kumwambia kwamba wewe unataka kumzalisha Mungu. Sasa wewe mwenyewe Mungu na ana akili kuzidi wewe. Alimweka Adamu pale kwenye bustani na afanye kazi ili apate matunda. Alafu wewe unasema nisihangaike, nisifanye nini, si nini na nini, Mungu atanishughulikia. Kaa hapo hapo. Uone kama Mungu atashughulikia. Amen. Kwa hiyo hata kwenye kazi tuifanye sawa. Na mtu yeyote anayecheka kazi yako, ukiona ndio ya kwako rasmi, ongeza bidii. Amen. Ongeza bidii. Hivi nashangaa sana, Tunduma ndo sehemu moja pekee yenye fursa. Amen. Tunazungumza hivyo kwa sababu ndo sehemu yenye kazi za aina zote. Amen. Lakini itaonekana sehemu yenye fursa pindi pale ambapo wewe mwenyewe utajipenda ile kazi kwamba mimi nataka niwe kwenye mfumo huu. Rudi nyuma, wangapi waliofika Dar es Salaam? Amen. Ehe. Maisha ya Dar es Salaam umekuta watu wanafanya kazi gani na kazi gani? Amen. Amen. Mimi siku moja, sisi tunasema kwa Kinyiha, nani ni jeuro, eh? Nilikuwa na dharau, si ndio? Nilikuwa nikitoka huku naenda Dar es Salaam, ninapokunywa maji yale makopo yale, nilikuwa nayakusanya kwenye kibini, kwamba nikifika pale nende niwaangushie, yaani niende niwaangushie wale walioshindwa. Amen. Si kama nawasaidia, bali ni kama kebei fulani kwamba kuna watu wanaoshindwa. Amen. Lakini siku moja kuna mzee wangu huko Dar es Salaam akasema, umemwona huyo bwana? Jamaa yule kama kubeba mzigo, limemzidi kabisa lile la kopo. Akasema huyo bwana unayemuona analipa pango, anasomesha watoto. Nikamwambia mzee, hivi huyu unasema anaweza kama maisha huyu kwa kuna nini makopo? Akasema sasa wewe unafikiri kichaa huyu? Mimi nilikuwa sasa mimi nilikuwa nadhania hivyo labda. Itakuwaje wewe ubebage uishi makopo makopo makopo? Akasema ni maisha ya watu wewe. Twende nikakuonyesha kwa huyu bwana. Tukaenda. Ah. Yaani mimi mwenyewe najifanya eti ninatoka huku, mimi ni mpumbavu wa bei rahisi kabisa. Ni mpumbavu wa bei rahisi. Jamaa, sina hata skrini. Mpaka na skrini. Amen.
Mpumbavu.
Nikajifunza kwamba kumbe jambo ni kufanya kazi na siangalia kazi gani nataka kufanya. Amen.
Amen.
Na mtaji hauna kiwango. Kinachotutesa sisi ni kuangalia kiwango. Utakuta mtu tu ana raha, anasema jamani, natamani kufanya kazi mimi, lakini ningepata hela. Ile lako unafikiri nini? Ile ni nini ile? Na mara nyingi hela huwa zinaonekana kuwa nilikuwa na hela zikiisha, ndio naanza kusema ningekuwa na hela kama siku ile nilikuwa na ile hela. Yaani ulikuwa nayo siku ile, uliona ile sio hela, huwezi kufanya kazi. Lakini kaisha ukaanza kuimisi ile hela. Kwa sababu utakutana na wewe ulikuwa na laki, utakutana na mtu anaendesha mtaji wa karanga hizi za kunani hizi kwa shilingi labda shilingi 2000. Sasa wewe hapo ulikuwa na laki. Nani alikuwa na hela pale kati ya yule na wewe?
Yake. Kwa hiyo unakuwa umeshakosa nini? Plan. Nasema haya, tunapunguza ukali wa maneno ndani. Mama akiwa makini kufanya kazi na baba akiwa makini kufanya kazi, ukali wa maneno unapungua. Amen. Ukali wa maneno unafanyaje? Unapungua. Kwa sababu mama anaweza akasema, we baba, hivi ndio hela gani umenipa hii? Lakini yeye akiingia kwenye mfumo wa kazi ndio atakapoona kwamba kila hela ni hela, kila hela ni hela. Amen. Maana kuna mmoja alikuwa na tabia kama hiyo, bwana akimpa hela anasema unanipa hela ndogo, anasema haitoshi mama kununua mboga eh. Sasa leo ni zamu yangu kununua mboga. Amen. Leo na shilingi 1000, ila nataka tukaenda kununua mboga. Amen. Ile nimekuja nyumbani, alishuka majengo, alitoka na mboga ikaonekana mfuko aliobeba ndio una bei kuliko ni zile mboga. Amen. Alafu mboga za kutosha. Hapo akasema simama, mboga hizi hapa. Naona wewe mboga kwa hiyo unaenda sio unataka ni soko gani? Ila mimi nimeleta mboga. Amen. Kwa hiyo kumbe usisahau nini? Kazi, na usisahau hela. Amen. Watumishi wa Bwana, niwaambie kitu kingine kwamba mimi siku moja, unajua sisi wanaume bwana ni kichwa cha ndani, lakini unakuta sasa umeshafeli. Unawaza kuwaza nianzie wapi kujitetea au kufanyeje, niseme nini? Nikamwambia ila sina kazi yoyote ya kufanya. Nikatoka tu nyumbani ah, naondoka. Kufika tu pale juu pale nikasimama, maana kwa kwenda hakuna. Amen. Hapo na nyumbani, mazingira ya nyumbani ni hali mbaya. Nikakutana na jamaa mmoja sasa. Hivi unaweza kuona 500 hapo? Kuna jamaa mmoja ananisubiria, ananipigia simu. Kwenye simu yangu sina hela. Lakini ukinipa 500 kununua vocha, huyu bwana anakuletea hela hapa sasa hivi. Ili sisi naye jamaa akaingia kiki. Akajua kweli nataka kwenda kununua nini? Vocha. Akanipa 500. Aliponipa 500 ni tiketi ya kwanza kupeleka ndo hela ya mboga ndani. Alafu nikasema mama, sasa mimi nimetafuta nikalala na kulala. Maswali mengi sitaki. Amen. Kwa sasa mimi ndio mwenyewe nimefanya plani zangu sasa mpaka sasa hapo safi. Na nimepata 500. Sema ndogo tuone. Maana mimi nikalala na watu na miguu kabisa, mama hela ya mboga hii. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanya kazi ni lazima. Amen. Nakupenda sana Bwana asifiwe. Unanijali sana. Kwa hiyo tunapozungumza kufanya kazi ni lazima, maana yake ni lazima, si kwa mama, si kwa baba. Amen. Na maisha ya siku hizi bwana, ili muishi vizuri, jitambue. Jitambue. Usimalalamikie mwenzio. Amen. Jitambue, ukishajitambua imekwisha hiyo. Mke wangu siku moja akasema, bwana, walikuwa wananitishia kutoka tunaenda sokoni, jirani ameshika hela yani. Unajua nyinyi wanawake mnaye kuumizana eh? Badala ya kufunga hela huku ameshika mkononi. Sasa mama aenda na shilingi 500 anaenda sokoni. Sasa siku moja nilicheka sana, ikawa na mimi nimeotea pochi ya mzungu na mimi nyumbani kuna hela, naye alichokifanya alibeba 300,000, sio tena kununua mboga gani, sio tena kununua mboga gani. Lakini kumbe yeye, kumbe kile kitu kilikuwa kinamuumiza sana, asitambue kuwa ni sehemu ya maisha yake. Amen. Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake.